Hey, hey, hey guys, hey everyone, hoping everyone is fine. I'm good. I welcome you to my YouTube channel. Kindly remember to like, share, comment and subscribe. Hit that notification bell for more content to come. Hapa udaku ni mingi, ni mingi sana. Wenye mnaona kwa screen wakitembea ni mmoja mwanaume ni Karagu Muraya na kuna bibi yake hapo na kuna side chick. Yeah, so hii ni story imekuwa ikitembea mtandaoni sana na watu wamekuwa na maswali mingi, wamekuwa na wana accuse Karagu for rejecting the wife and going for side chick. Yeah, and tunaona anakuja kwa mtandao ana fake kuwa na wife na kumbe yeye ana deal sana sana na side chick. He has stayed for one year minus being with the wife, wife akiishi kivyake, and wife amekaa akaona the madharau is too much and she decided to expose the husband to the public, whereby she came on live on TikTok and expressed her feelings and kikalipuka kikalipuka. So huyu ndiye Karagu. As you know, he is a gospel artist. He has been preaching about doing good to people, but he is doing irony. This is irony. So those are some of the, this is some of the comments from the fans, and fans are so sad about this incident. Yeah, saa zingine tunaona watu wana smile, lakini behind the curtains they are suffering. I'm telling you, people are suffering out there, and there are a lot of things. I can leave you to listen on what she was saying.
Mahali kuna mvurutano, unaweza kubali tu kama hiyo nyumba ya Gatundu ni ya watoto,
Si unajua nyumba ya Gatundu ni ya watoto wako na ni yako.
ikuwe ya watoto, ikuwe ya watoto.
Eh, Okay.
Lakini mambo ya bibi na bwana ama ya this is my wife, hiyo iishe tu tafadhali.
So unataka aje? Unajua sikuelewi. Urauga atia?
Okay, so
Ndio nasema
yeah.
si ulikuwa umehama umeenda
Iye. Eh, ehe.
kama mwaka moja na ukasettle na Karo. Sasa mimi ile kitu nataka, nataka watoto wangu wapewe mali zao zenye umewapangia, tuachane tu hivyo.
Oh, unataka tuachane?
Eh.
Oh, sasa hiyo hutaniambia hapa kwa simu.
Divorce paper.
Oh, kama oh, kama unahitaji divorce, kuna unajua utaenda kwa wazazi na nikuje na wazazi useme hiyo mambo mbele ya wazazi.
Eh.
Hatuwezi maliza hiyo.
Divorce inaenda kwa wazazi ama inaenda kotini, Baba Muraya?
Hata mimi hiyo sitakubali.
Utakubali kwa nini? Mimi sitaki boma na nimesemea hapa mbele ya watu na nimesema sitawahi kusumbua.
It's okay.
Sitaki boma, sitaki mahali watoto wangu sijui wanaambiwa sijui uendeni kwa huyu juu. Unajua Baba Muraya ile mambo sitaki kuyaongelelea hapa, lakini umenidhalaulisha hata kwa huyo mama. Unachukua watoto wangu unaenda unampelekea, alafu
Unajua ni mapenzi, ni mapenzi.
wacha niachane na hiyo mambo tu.
So nilikuwa nasema hivi, it is quite unfortunate na nĩ thoni mũno atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrĩria atĩ ũrĩa tũgũtigana haha na ndamaga kũigua ũkiuga atĩ ũrenda divorce.
Yeah, I'm ready.
I'm very, I'm very sorry, niĩ ndirĩ ready tondũ ũtanamba no nyambe ngoe ihinda wambe wĩcirie ũhoro ũcio wega.
Mi sitaki mambo ya kufikiria, Baba Muraya. Even me, I have my own life. Na niko na mambo zangu nataka, hata mi niko na maisha yangu.
Nĩ ndĩrakwĩra.
Baba Muraya, I'm 34 years old. You know that. Unajua uliniona 20 years. Let me be.
It's okay. Rĩu nĩ ndĩramenya ũguo wothe ũroiga no nĩkĩo ndĩragũthaitha atĩrĩrĩ, nona maũndũ marĩa mothe ũkwenda kuga tũkũmaugĩra haha ũtukũ wa ũmũthĩ.
Ũtukũ wa ũmũthĩ ngwendete gũka njigue nĩkĩ ngũhĩtĩirie. Ũtukũ wa ũmũthĩ ngwendete gũka njigue nĩkĩ kĩu ngwĩkĩte, njoke ngwĩre nĩ sorry. No ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ, wĩtĩkĩre ũtanamba kũnjĩra ũrenda tũtigane rĩ, ũkareka twambe tũikare thĩ twĩcirie ũhoro wa ciana, twĩcirie ũhoro wa
Hiyo tukitoka hapa hakuna kukaa chini tena Baba Muraya, mi hiyo sitakubali, sitakubali.
It's okay. Unajua mimi sikuwa nimejipanga hivyo. Ni wewe umeniabu. It's okay then.
Ni sawa sawa, enda upange, enda, hakuna kuongea tena.
But mimi nimesema mimi
Nimekuambia, nimekupea time upange. Kama ni lawyer, mtu atafute lawyer.
okay. Yeah.
Hiyo mambo iishe, hiyo mambo iishe Baba Muraya. Sitaki ukufe sukari juu ya baba ya Mama Muraya, sitaki ukufe pressure juu ya Mama Muraya. Sitaki ukufe na magonjwa zingine uanze kusema Triza ni alinifanyia hivi. Najua hii mambo imekuwa exposed kwa social media. Sitaki sijui mlikuwa mnatubeba ufala sijui. Kwangu vile niliongea tataye si knows mi nilikuwa nimeamua na nimekuvumilia miaka mingi Baba Muraya. You know nimekufikiria, you know ngabĩte rĩtwa rĩaku biũ hau ndũngĩnjambia. Rĩaku ngageria gũkaba brand yaku, ngageria kũgera ruo-inĩ ngĩkaba rĩtwa rĩaku nĩgetha
No ndĩroria atĩrĩrĩ, wa Mũraya, athikĩrĩria na twarie kahora ĩ, ũtarĩ na marakara ĩ. Ũrauga nĩ ũgeretie gũkaba, nĩguo? Tũtũranĩte.
Mimi siwezi, siko ready kukaa na bibi wawili Baba Muraya, na nimesema hivi kutoka kwa roho yangu, mimi nimekuachia huyo Karo na sitawahi kusumbua
It's okay. Thank you. Thank you.
na sitawahi ongea mambo yako,
Thank you. Ukipata hiyo
lakini ile kitu tu ningeomba, lazima uweke mipaka kwa watoto wangu.
Okay. Ni sawa, nimekubali. Sawa sawa.
Wow, thank you. Thank you. Thank you so much for the lion. That was beautiful. Thank you.
Mũrũthi uma ũcio wĩtagwo mũrũthi, yani hiyo ni